Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin, amma ba'd. Amma ba'da, wapenzi watazamaji wa Nadra Online TV, mimi wako ni Maalym Libukah na hapa unatazama Nadra Online TV. Insha Allah taala, karibu tuanze somo letu pendwa, somo letu kubwa sana katika hii tarasimu ambayo unaona hapo. Tarasimu hii ni tarasimu ya surati Ikhlas. Ina maajabu mengi sana na nimeona ni muhimu sana kwa wakati tuliokuwa nao nikusogeze nayo ili uweze kujifahamu na uweze kuipatia faida biiznillah taala. Lakini tarasimu hii kidogo nitawaelekeza jinsi gani ya kuweza kwanza kuisoma, ndipo tutaendelea inshallah. Mstari wa kwanza kabisa huku unatoka unaelekea huku mwisho. Huu ni jimu huku inaanza, lakini huku mwisho inaelekea inasema Jibril. Yaani ile neno unatakiwa andika neno Jibril. Lakini kutoka hapa kuja huku, hii hapa ni mim, ni Mikail. Kafu inakuja huku. Hii ni Mikail. Lakini vile vile kutoka hapa hii kuja hivi ni Israfil. Lakini kutoka huku kuja huku ni Israil, yani huku inaanza ain. Hii ni ain Israil. Afu hapa ni ha mim ain qaf, ha mim ain qaf. Hapa ni Yasin, Yasin. Hapa ni kaf ha ya ain swad, kaf ha ya ain swad. Alafu hapa mwisho hii ni Ya'mar, hii ni Ya'mar inshallah taala. Lakini humu ndani hii kifungu cha kwanza ni kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid. Unaanza tena Allahu huwa ahad Allahu samad lam yalid yalidi walam. Kwa hivyo hivyo unaendelea mpaka mwisho, hivyo utakuja kuona. Hii ni tarasimu yenye maajabu mengi sana, yenye faida kubwa sana kwa wale watu wote ambao wenye kusumbuliwa na mahaba, wake zao hawaelewani nyumbani, hawakuona mwenzako haeleweki, michepuko imezidi, hakupendi, ama la una wake wawili watatu hawaelewani, basi hii ni kiboko yao. Na kama utaitumia hii bado tena utaendelea kulalamika, I say inawezekana wewe mwenyewe ndio una matatizo ama una nuksi kubwa sana, unatakiwa kwanza ujioshe, alafu kisha mambo mengine ndio yafuata. Na tarasimu hii inapatikana katika vitabu vingi sana vya Imam Ghazali. Yeye alisema katika kitabu chake, fa idha aratu albarakatu wal hafiz wal hajabu sariq wal aduhu taktubu yawm jumaa wal sa'atu zuhurat wa tajhal fi ma laka wa manziraka tara ajibu min barakat wal hafiz wa man huridu mahabba falyaktub bima matari wal asal nahli wa tasqitu ma'lul lahu tahabbaka habba shadid wallahu a'lam wa adha waqfi maktuba surat al-ikhlas takhrusi nafsaka bi khairi jahidi la shaka fi bi ya'zum Allah wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya akhi taktub wa tajlibu kulli khairi wa dafnu kulli sharri ma kha min khawfu man ba'idi wa qaribi bi iznillah ta'ala. Nini maana yake haya maneno? Akasema idha aratu baraka, ukiwa unahitaji baraka, wala hafidh hafizi wala hasabu swariki, na kumtesa au kumrudisha mtu aliyeiba, wala aduu na kutoa uadui kwa mtu, basi taktubu yaumu juma, utaiandika itarasimu siku ya Ijumaa, awala saati zuhurati, yani ile saa tu inapochomoka jua ambayo ni saa mahaba. Watajalu fi malaka, utaijalia kwako wewe manazilaka, vile nia ambao unavunuizia, yani unaweza kunuia kwa ajili ya kuhifadhi ndoa, kuongeza baraka kwenye ndoa na mambo mengine, labda kumrudisha mwizi, kuondosha uadui na mambo mengine. Lakini utatumia vile unavyotaka. Tara ajibu, utaona maajabu mengi sana, mimbaraka wala hafidhi. Baraka inavyoingia katika ndoa yako Vile vile, lakini ndoa yako inahifadhika na wale wote ambao wenye kukusumbua, labda ulikuwa mke wako kuna mtu alikuwa anatembea naye, basi masuala hayo yote yatakuwa yameisha. Au mume wako alikuwa kuna binti unahisi alikuwa naye, basi mashida hayo zote kwako zitaisha, na baraka kubwa, riziki zitaingia ndani ya nyumba kwa kuliko ambao vile unavyoishi. Waman arada mahaba, na mwenye kuhitaji mahaba yani makubwa zaidi, fala yaktubu bima matari, basi mwenye kuhitaji mahaba Imam Ghazali rahimahullahu anhu na wengine waandishi wakubwa wakubwa wanasema falyaktubu bima matari, aiandike hiyo kwa maji ya matari, wala asal nahari, na hasali ya nyuki, kwamba hasali ziko nyingi, kuna asali wale nyuki wadogo wadogo na wakubwa. Sasa nahari wale nyuki wakubwa wakubwa. Watasqi ma'amul lahu, na utamlisha ama utamnywesha. Kwa hiyo ukishaiandika humu pembeni humu utaandika nia yako kwamba jaribu mahaba fulani ibn fulani, hata tamutu utaandika mwenyewe utapotaka wewe mwenyewe inshallah. Kisha ile talasimu utaiweka, alafu yale maji yako ya mvua na asali uliyoweka mule utanuiza sasa yale manuizi yako unavyotaka wewe mwenyewe. Falyaktubu bima matari, ataandika kwa maji ya nani ya mvua, yani utaiandika kwa zafarani, kisha mule ndio utaweka maji ya mvua inshallah, alafu baadaye utaweka na utawekea asali kidogo. Wataskud maalumu, utamnywisha yule ambaye unamtaka. Yahabbaka habba shadid, tunasema tahabbaka habba shadidi, atakupenda kwa mapenzi mazito sana. Hapa kidogo ni shereheshe neno kukupenda kwa mahaba mazito, bimaana atakupenda lolote utakalomfanyia, lolote utalomwambia, lolote utalomwelekeza, huyo mtu atatia amri na atafanya kama vile wewe unavyotaka. Kwa hiyo hata kama umemfanyia mume wako, mke wako, jua huyo mtu utakiwi kumwacha, aweza jinyonga, aweza jifanyia jambo lolote, aweza akajeruhi mtu kwa sababu kwako wewe. Ataweza kuona dunia sio kitu, naweza kumsahau hata aliyemuumba. Kwa hiyo tunapowafanyia watu hawa, tuhakikishe kweli tunaamini huyu mtu kweli unampenda na unamhitaji, na usimfanyie mke wa mtu wala mume wa mtu, ni haramu, ni haramu, ni haramu. Kote anasema tahabaka habba shadidi, atakupenda kwa mapenzi makubwa. Wallahu aalamu, Mungu mwenyewe ni mjuzi kwa hili. Wa hadha wakfi, wakfi wenyewe sasa ndio huu ambao unauona hapa, unatakiwa wewe uandike, mpenzi mtazamaji. Lakini akasema wafkil makutuba suratul Ikhlas takhrusu nafsaka bi ghairi jahidi, hii itakufanya nafsi yako ifurahike, itakasike, bi ghairi jahidi, pasina kupigana. Yaani unaandika tu basi, nuizo unapotaka mpe mwenzako anywe, utaona ajabu kama mwenye tara ajibi, kama Muhadhara anasema la shaka fihi, hii haina shaka. Kwa hiyo unapoiandika ujue ndio umeshafanya hivyo, sio kwamba leo utafanya hivi kesho utafanya vile. Mimi nasemaga watu wote wenye mashida, mapenzi hawaelewani, ndoa hawajatulia, basi waandike hii afu waone maajabu, huo moto utakao waka hapo ndani kwa mapenzi. Talabi bi'azu Allahu la shaka bihi bi'azu Allahu, atukuzwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa Rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumsalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhi, hapa mwandishi naye alitoa onyo. Ya akhi, ewe ndugu yangu, taktubu wa tajribu kulli khairi, iandike hii ili uweze kuvuta kila khairi. Wadafu sharri, na kuondosha kila shari. Man khofu, na mwenye kuwa na hofu, min baidi wa karibu. Unaweza kuwa na hofu au una shida na mambo mengine, hiyo shida unahisi iko mbali ama karibu, basi wewe iandike hii ya tarasimu, alafu utakuja kuniambia insha Allah taala. Kama alivyosema hapo kwamba man khafu, na mwenye kuwa na hofu, min baidi, ya hofu hiyo ipo mbali na karibu. Unaweza ukajiuliza hofu hiyo kwa mbali kivipi? Unawezekana ukawa labda mtu unaishi Tanzania, mke wako labda yuko nje ya nchi au nani, sasa unafikiria da huko kweli alikokuwepo anaweza akatulia. Basi unatakiwa wewe iandike hii tarasimu kwa huo muda ambao nilikwambia hapo, siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi, alafu wewe itungike tu, uweke labda mlangoni kwako au itungike kwa sehemu au ifikie karibu na nyumba yako. Basi andika jina lake pale chini, amini usiamini, uko alipo atakaa bila shida yoyote na atatulia. Lakini vile vile kwa wale wenye kuhitaji kheri nyingine, labda kama unaenda kuomba kazi na vitu vingine, iandike hii tarasimu kwa miski na tafarani, alafu kisha iweke tena hivyo hivyo ya asali kidogo, alafu utakuwa unatembea nayo. Basi kila jambo lako la kheri utaloliomba utakutana nalo, basi litafanikiwa biidhnillah taala.
Mimi wako ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadwa Online TV. Inshallah taala usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Kama hujajiunga katika grupu la wakubwa, tuma neno niunge grupu la wakubwa, alafu maelezo utafuata pale, utaulizwa maswali mbalimbali, vingine utakuja kujibu inshallah taala. Lakini kwa wale wasipata vitabu vyangu kwa njia ya mtandao na vitabu vingine vinavyopatikana Dar es Salaam, Kariakoo, vinapatikana inshallah taala. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hii ni Nadwa Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.